Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu, visikupite. Share, like na kukomenti.
Amen.
Nawasalimia wasikilizaji wetu wote popote mlipo.
Yes.
Kwa kadiri ya neema ya Mungu alotukirimia kuwa pamoja leo, basi nawasalimu kwa jina lake Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini nawasalimu pia watazamaji wetu mnapotutazama kwa video hii. Mungu mwema awabariki kwa kuwa na nafasi nzuri ya kushiriki nasi katika Alethia Time, saa ya kweli. Nina furaha mbele za Mungu kwa kuwa amenipa sababu za kufurahi. Amenipa kicheko kinywani mwangu, basi jina lake lihimidiwe kwa uzima, kwa ulinzi, kwa amani. Imekuwa wiki nzuri, wiki ya baraka. Ametupa kuingia na kutoka chini ya uvuli wa mbawa zake. Basi namtukuza Mungu wetu na Baba yetu na mwanawe Yesu Kristo, yeye peke yake rafiki yetu na faraja ya mioyo yetu. Lakini zaidi namtukuza Mungu Roho Mtakatifu katika roho zake saba kama ilivyoandikwa zimetumwa duniani mote kwa ajili yetu. Namshukuru kwamba amekuwa pamoja na sisi akitufundisha, akituongoza, kututia kwenye kweli yake, akitusimamia, akitushauri, akitufariji na akiwa kwetu msaidizi katika mambo yote. Jina lake pia litukuzwe. Basi nawakaribisha nyote nikisema ni Alethia Time, saa ya kweli, saa ya furaha, saa ya kuijua kweli tuwekayo huru, saa ya kufunguliwa vifungo vyetu, saa ya kuwekwa huru kweli kweli kupitia neno la Mungu ambalo tunakwenda kulisikia, maana imeandikwa, mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli ndiyo itakayowaweka huru. Karibu sana katika kipindi cha leo. Pata muda mfupi sasa na kupa nafasi tena. Mwalike rafiki yako, mwalike ndugu yako, mwalike mzazi wako, mwalike mpendwa wako, yeyote ambaye unasema lazima asikie hiki ambacho Bwana ametuandalia, lazima ale na kunywa mezani pa Bwana, maana neno lake ndilo chakula chetu. Basi nakukaribisha wewe, mwambie rafiki yako, mwambie ndugu yako, piga simu kwa muda mfupi, mwambie weka sasa Living Water, mtumishi wa Bwana tayari yuko ndani ya nyumba tayari kwa ajili ya kutushirikisha baraka. Lakini nikukumbushe kwamba matangazo yetu haya au mafundisho yetu unayapata vizuri kabisa kutoka katika YouTube channel yetu ambayo ina jina langu Bishop Florence Ndaki. Waweza kupata pale kila ambacho tunajifunza kwa kadiri Bwana analituma neno lake kwetu. Lakini kumbuka pia waweza kunipata Facebook kwa jina hilo hilo Bishop Florence Ndaki. Ukurasa wetu kule una mambo mengi mazuri ya baraka. Hakika ni kwa ajili tu ya kukujenga na kukushirikisha mema ya Bwana. Hivyo nakupa nafasi pia nikikuomba shiriki nasi huko. Kwa jina la Yesu Kristo namtukuza Mungu wetu kwa neema yake pia, kwa sababu waweza kushiriki na sisi kwa redio yetu ya Living Water FM. Kama nilivyokutambulisha wiki iliyopita, wiki hii nikukumbushe tena ya kwamba inapatikana online. Inapatikana online, maana yake ukituni kule waweza kutusikia, na hii haikupi mipaka ya mahali ambapo matangazo yanafika. Hii inatupa nafasi ya kuweza kusikika popote duniani, popote ambapo unaweza kuwepo ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, ndani ya Afrika kwa nchi zake zote au nje ya Afrika, ndani ya ulimwengu wetu kwa mabara yake yote, waweza kupata Living Water FM. Na hapa ninapoendelea, mwambie mwenzako ni wakati tu wa kudownload app inaitwa DMS TZ, ambayo DMS TZ online. Hiyo app ndani yake unapata redio yetu. Karibu sasa, namtukuza Mungu kama anazidi kutupanulia mipaka, na hivyo wote na hasa waongea Kiswahili, Swahili speakers wherever they are, they can find us, they can listen directly from jijini Mwanza, wakatupata kabisa moja kwa moja mubashara, tukapata kujifunza maneno ya uzima. Karibu sana. Sasa tuombe, naamini umepata wakati naendelea, utakuwa umepata nafasi dakika zako moja mbili kuweza kuwashirikisha wapendwa wako. Karibu sasa. Tumkaribishe Mungu wetu akapate kusema na sisi, akapate kulitia neno lake kinywani mwangu na kunistahilisha kuweza kulifikisha kwako. Tuombe. Peke yako ni Mungu uliyekuwepo, uliyeko na utakuja, usiye na mwanzo wala mwisho, Mungu wa kweli. Sante kwa baraka ya kutupa kibali siku hii nzuri. Baba yangu, asante kwa uhai na uzima. Ni baraka tu, ni kibali tu, si kwa haki wala kwa matendo yetu mema. Neno lako kinywani mwangu likawa neno lenye nguvu ya kugusa mioyo ya watu wako, Ya kusema nao maisha yao, ya kuwagusa katika haja zao, ya kuwaponya na kuwafungua na kuwafariji na kuwasaidia. Asante kipekee kwa ajili ya watoto wetu, kwa sababu leo unalo jambo kwa ajili yao. Libarikiwe, litukuzwe jina lako. Tawala sasa, sema nasi sasa, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi jina la Bwana litukuzwe na kuhimidiwa kwa siku nzuri ya leo, nikimshukuru Mungu kwamba ni tarehe ya 27 ya mwezi wa 6, wakati mzuri kabisa ambapo tuna siku chache takriban 2 tu, watoto wetu wanarudi sasa mashuleni. Namshukuru Mungu tangu tarehe 17, 18 mwezi wa 3 waliporuhusiwa kurudi majumbani kwa sababu ya dharura iliyotokea, basi neema ya Mungu imekuwa pamoja nasi, tumekuwa na watoto wetu kwa furaha na amani, na kwa neema ya Mungu wanarudi sasa watoto wetu kwa ngazi zote, kuanzia wadogo wa nursery school, sasa wanaenda mashuleni, primary schools, secondary, O level, A level na ngazi nyinginezo. Sasa back to school. Mnanisikia wanafunzi? It's time. You have to know that your time to go back to school is here. Just prepare yourself. Kisaikolojia unatakiwa kuwa tayari, lakini sitaki tu tujiandae katika jinsi ya kiakili na kimwili. Leo nimepita mjini, wakati nakuja mahali hapa nimepita mjini, nimesema hivi, hii ni Mwanza yetu hii. Wewe ambaye umebahatika kuwa maeneo ya mjini, mjini katikati mpaka huku studio zetu ziko Kirumba, lakini kuna badiliko. Watu ni wengi kweli kweli. Watu mjini ni mpishano hasa. Nikasema kumbe wanafunzi, habari nyingine. Manake wazazi wako bize, kila mzazi yuko kwenye kuhakikisha napata mahitaji ya watoto wangu, naandaa na kuandalia vizuri waweze kwenda mashuleni, kusoma vizuri na kuweza kwenda kufanya vizuri. Na ni jambo jema. Na mimi kwa sehemu yangu nimefanya. Mimi sikuwa mjini leo, sikufanya hiyo shopping leo. Nilifanya mapema kidogo kwa ajili ya watoto wangu, na jana pia nilifanya kwa ajili ya watoto wangu wa kimwili na kiroho. Hayo nikayamaliza. Leo sisi Alethea Ministry tulikuwa tuna kitu tunaita tamasha la watoto. Tuna hili tukio, tuna hii event nzuri kubwa ambayo tunaifanya kila mwaka. Kila mwaka katika kipindi hiki cha likizo yao ya mwezi wa 6, ni maono yangu kwamba watoto wawe wanapata muda mzuri mbele za Bwana. Watoto wanapokuwa likizo wasiishie tu kulala sana na kufanya shughuli za nyumbani na labda tuition hapa na pale, lakini mimi kwa neema ya Mungu alinipa hilo miaka takriban 7 sasa 8 ambayo nimekuwa nikipenda ndani ya kanisa langu watoto wanapokuwa likizo katika kipindi hiki hasa cha mwezi wa 6, basi wanapata na muda kuwa mbele za Bwana, wanapata na muda wa kutafakari mambo ya Mungu, wa kukaa karibu na Mungu, wa kuamsha, kuchochea karama na vipawa vyao walivyopewa na Mungu kwa ajili ya Mungu. Tunafahamu wanapokuwa mashuleni kwao watoto wetu wanafanya mengi na wanafanya vizuri. Wapo watoto wanafanya mambo mazuri sana katika taaluma, kwa maana ya academically wanafanya vizuri kwenye masomo yao mbalimbali, lakini ziko activity za kitaaluma japo si za darasani. Mathalan wengine katika debates, wengine katika mashindano mbalimbali, masuala ya kimahesabu, masuala ya kisayansi, vitu kama hivyo. Ni shughuli ambazo zinavumbua, zinawapa nafasi watoto kuamsha uwezo wao zaidi tu ya kujibu maswali ya darasani. Hivi ni vipawa na karama ambavyo Mungu ameweka ndani mwao. Lakini wapo watoto wanafanya vizuri hata katika michezo. Watoto wetu wanapokuwa huko mashuleni, wanapokuwa huko kwenye academy zao, wanapata nafasi ya kuonyesha uwezo wao. Wengine katika michezo kama football, kama netball, volleyball and other sports wanafanya vizuri. Wanapokuwa huko wanapata hiyo nafasi. Wapo watoto wetu wengine ambao labda wasiwe kwenye shule za bweni au kwenye michezo rasmi shule, lakini ndio maana serikali yetu imetenga kitu kinaitwa viwanja vya mitaani, open spaces, ambazo pia watoto wanapata nafasi ya kushiriki katika shughuli za michezo wanapokuwa majumbani. Watoto na vijana, nikisema watoto simaanishi tu wale wadogo, namaanisha rika lote la watoto wetu kwa ngazi zao za masomo, hata kama wamefika vyuoni.
Naomba nitafsirike hivyo. Sasa Alethea Ministry tuna haya maono kwamba wakati huu ambapo watoto wana nafasi, wako majumbani, tuwape nafasi ya kushiriki vipawa na karama zao ndani ya nyumba ya Mungu. Na ndicho ambacho kinaendelea leo. Tulikuwa na wakati mzuri kabisa, na mtukuza sana sana Mungu wa kweli. Tumekuwa na watoto wameonyesha uwezo wao, watoto wengine katika kuimba, wakiwa wanaimba katika vikundi, wakiwa wanaimba moja moja. Tumeona uwezo wa watoto katika kumtumikia Mungu kwa vipawa vinginevyo. Katika tamasha letu la vipawa na karama vya watoto, ni kila kitu tunaachia watoto. Kila kitu kuanzia kuandaa ibada, kuongoza maombi, sifa na kuabudu, mahubiri, activity zote, kuseti vyombo, kupiga vyombo, kila kitu wafanye wao. Kila kitu wapewe, wajengewe uwezo wa kujiamini, wa kujiongoza na kuongoza wenzao, kwa sababu kwa njia hiyo ndipo tunaamsha uwezo wao katika kuongoza. Tunajua tunajenga taifa, tunasema la kesho, lakini mimi nasema ni la leo, kwa sababu hao hao watoto ni lazima wajue skills za uongozi. Tunawapa nafasi hiyo, tunawapa nafasi wengine kama tunavyofanya mashemasi au waongoza ibada, na wao wanaongoza ibada. Tunawapa nafasi katika zile shughuli nyingine kuwa master of that ceremony, ma MC wapo mpaka watoto wadogo miaka 10, miaka 9, lakini wanaongoza vizuri kabisa. Namtukuza Roho Mtakatifu kwa sababu ni mwema na anawajua watoto wetu na anawapenda watoto wetu. Leo tumekuwa na wakati mzuri sana. Tumeona watoto wetu wakionyesha pia vipawa vyao katika uwezo wao wa ufundi. Ufundi tulikuwa tuna watoto pale kwangu leo wameonyesha, mmoja ametengeneza traffic lights, ametengeneza taa za barabarani, ameweka mitambo yake, ameweka timer kiasi kwamba kama unavyoona pale Buzuruga au pale mjini kati taa zinabadilishana, yeye akiwa mezani anakuambia unafanya hivi na hivi na hivi, taa nyekundu inawaka, ikizimika inawaka, ya kijani ikizimika inawaka, ya orange inakuonyesha kwamba nyekundu inakaribia kupokea. Na ameenda mbali zaidi, ameweka mpaka timer, anaweka timer kwamba huu mtambo wangu unaweza kutumika kama taa za barabarani na unaweza kutumika kama alarm. Maana yake unaweza ukaseti, nataka inikumbushe baada ya nusu saa, ni kumitambo tu inawekwa pale na mambo yanaenda. Hicho ni chombo cha Roho Mtakatifu kutoka Bwiru Technical School. Mbarikiwe sana walimu wetu wa Bwiru Secondary Technical, kule mambo ni mazuri kabisa. Hiyo ni Alethia Church, Alethia Ministry, na hayo ndio mambo tunaamini. Tukimhubiri Roho Mtakatifu hatuishii tu kwenye kunena kwa lugha. Mimi huwa nasema Roho Mtakatifu sio kunena kwa lugha tu. Kunena kwa lugha ni kipengele kimoja katika vile 9 tu vichache vilivyoainishwa kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 12, lakini Roho Mtakatifu ni mkubwa sana zaidi ya pale. Namtukuza Roho Mtakatifu kwa kuwa ni mwema, na Alethia Time ndio inaendelea. 0743 030 020 na 0676 660 155 namba zetu za mawasiliano. Hebu huko anza kuandika, mama ndio tunakumkubali Roho Mtakatifu na tunampa nafasi kwa watoto wetu. Nitumie message wewe kama mzazi, wewe kama dada, kama mlezi, kama kaka, sema ndio nakubali mwanangu fulani na fulani abarikiwe na Roho Mtakatifu, mwanangu fulani na fulani atumiwe na Roho Mtakatifu, ajazwe na Roho Mtakatifu. Leo nataka niongee kitu fulani kwenye roho saba za Mungu, lakini kwa habari ya watoto na vijana wetu. Mungu anawaonaje? Mungu ana kitu gani kwa ajili yao? Leo nimekwambia tumekuwa na tamasha la vipawa na karama, na nayasema haya ili yatupanue mawazo, yatupe pia kuona. Yumkini mpo watumishi wenzangu huko makanisani, yumkini mna hizi program na labda nzuri kuliko hizi, mbarikiwe sana, lakini labda mpo ambao hamjapata nafasi nzuri ya kuwapa watoto wetu nafasi ya kushirikiana na Roho Mtakatifu na kutumia vile vipawa, karama, neema na upako wanaopewa na Roho Mtakatifu. Kwa neema ya Mungu mimi nimeliona hilo na ninakuchallenge mtumishi wa Mungu, hebu peleka hiyo baraka ndani ya nyumba ya Mungu. Peleka pale kanisani kwako. Anza kumpa Roho Mtakatifu nafasi kwa watoto, kwa vijana na kwa makundi mbalimbali ndani ya nyumba ya Mungu, na hakika tutatengeneza taifa la Mungu lenye nguvu, lenye uwezo, lenye upako, watu ambao Mungu anasema nimewatuma kama mianga katika dunia yenye giza. Maana tulijifunza Jumapili, Roho Mtakatifu ndiye macho ya Mungu, na macho ya Mungu Ndiyo taa ya mwili. Kwa hiyo wanapojazwa Roho Mtakatifu wanasimama kama mianga katika dunia hii. Barikiwa sana Bishop Florence Ndaki, niye nakuletea mambo haya mazuri katika kipindi chako cha Alethia Time, saa ya kweli. Kumbuka leo ni Jumamosi, kesho Jumapili tamasha hili la watoto ninalokuambia habari zake litakuwa likiendelea katika kanisa letu pendwa, kanisa zuri la Alethia Ministry, kanisa jema kabisa linapatikana mitaa ya Nyamongolo, mtaa wa Mbugani, maeneo ya Nyamongolo pale linapojengwa stendi mpya. Basi ng'ambo ya pili tunatazamana na stendi inapojengwa, utaona kanisa kubwa lina paa jeupe, pale ndipo nyumbani Alethia. Watoto wote, wanafunzi wote, kesho tufike nyumbani mwa Bwana. Kesho tuje tujazwe nguvu, upako, neema, uwezo, tupewe akili zinolewe kwa upya, zisafishwe na kutakaswa. Tunapoenda huko tukawe miali ya moto kweli kweli, sawa na ahadi ya neno la Mungu. Leo tumeona watoto wengine katika upishi, nimeshuhudia watoto wazuri wamepika vyakula. Kusema kweli, kuna vyakula vimepikwa pale, hata ukiniuliza saa hizi bado kinaitwaje, naweza nikakwambia kinaitwa Vnovovich. Lakini ukweli ni kwamba kulikuwa kuna vyakula ni menu ambazo sijawahi kuona na ujanja wote sijawahi kupika. Lakini wamepika watoto wetu pale walio na uwezo katika upishi, kwa sababu hizo nazo ni karama za Roho Mtakatifu. Nitakwambia, wakati ambapo Isaka alitaka kumbariki Esau mwanaye, alimwambia nenda nipikie chakula nikipendacho. Yakobo kwa msaada wa mama yake akaovertake zile baraka, lakini alizipata kwa sababu ya mapishi. Mpaka Esau anaporudi anamwambia baba mbaraka, anamwambia amekuja ndugu yako amechukua, umeishiwa, kwani huna mwingine? Akamwambia nimeshambariki na amebarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu condition ilikuwa chakula, na hakika amepika chakula kizuri, kapokea zile baraka. Kumbe katika Roho Mtakatifu hata upishi una maana yake, hata chakula kina maana yake katika kubariki, lakini hata katika ushindi. Nitakupa mfano wa mama anaitwa Yeyeli, kitabu cha Waamuzi, ambaye alimshinda Sisera kupitia chakula, akampa maziwa, alikuwa ameandaa, akaweka kwenye kibuyu, akamkaribisha vizuri. Alipokunywa adui chini, yule mama akamaliza kazi. Upishi nao ni sehemu ya neema ya Roho Mtakatifu. Tulikuwa tuna wapishi pale, lakini tulikuwa pia tuna michezo tofauti tofauti. Watoto wengine katika kukimbia wanashindana kukimbia kwa magunia, wanashindana sarakasi, walikuwa wanashindana kula kwa chakula, mkate huko kwenye kamba, basi mtoto anakula bila kushika. Walikuwa wanashindana michezo tofauti tofauti mizuri. Ilikuwa ni furaha, ilikuwa ni baraka, si kwetu tu tuliokuwa pale, lakini hata mtaa mzima walisogea, wanasema leo kuna nini Alethia. Hayo ndio mambo mazuri yanapatikana Alethia Church, na ninakwambia hujachelewa. Yamkini portion ya leo imeenda, lakini kesho yako makubwa zaidi, yako mazuri zaidi. Lakini nikwambie pia Roho Mtakatifu atakuwepo kwa nguvu zaidi, kwa sababu ni siku ya Bwana. Na kualika Alethia Church, ibada yetu saa 3 kamili itakuwa inaanza. Watoto wetu watakuwa mbele za Bwana wakituongozea ibada. Mimi nakuomba sana usidharau mtoto, usisikie ni ibada ya watoto ukafikiri ni ibada ambayo haina nguvu. Leo nitakupa siri ya watoto kwa neema ya Mungu. Mungu anawaheshimu kiasi cha kusema niko radhi kuwajaza Roho Mtakatifu hata tangu tumboni. Hiyo ndiyo nguvu. Na wao kwa sababu wanakuwa ni safi, wanakuwa ni tunasema innocent. Wengi mnapenda kusema watoto ni malaika. Hiyo neema walio nayo inafanya Mungu anatumika kwa anawatumia kwa nguvu wakati mwingine kuliko hata sisi ambao tunajikuta labda tumejinajisi katika mambo haya na yale kwa sababu ya ule ukubwa na mambo mengi yanayotuzunguka. Alethia Time, saa ya kweli. Bishop Florence Ndaki niko mbele zako nikikuletea mambo mazuri ya Roho Mtakatifu kutoka hapa Living Water FM. Nimekwambia tupata mubashara kwa redio yako 103.3 FM. Tune simu yako, tune redio yako, hakikisha tunaenda pamoja. Hata mlale mlio katika daladala na nini, hebu mwambie dereva achana na miziki hiyo isiyojenga, hebu weka 103.3, kuna vitu vizuri vinaendelea. Naomba sana sana, ni wakati neno la Mungu litamalaki. Lakini nikwambie tuna DMS TZ online radio ambayo pia utanipata mubashara kabisa. Sambamba na hilo, kwa YouTube wanipata kwa channel ya Bishop Florence Ndaki na Facebook kadhalika.
Tunapatikana Nyamongolo, mtaa wa Mbugani, tukitazamana na inapojengwa stendi mpya, jengo kubwa kabisa lina paa jeupe, hata ukiwa pale barabarani unaliona. Ni mkono wa kushoto wa uzio wa Tandabui, chuo cha utabibu, tunapakana nao pale. Wakaribishwa sana sana. Kesho ibada ya baraka kabisa. Nimesema leo nitamfundisha Roho Mtakatifu katika roho zake saba kwa maalum kwa ajili ya watoto wetu na vijana wetu. Watoto wetu na vijana wetu. Na nimekuomba ninapoendelea, mbariki mtoto wako. Nitumie message, nasema mtoto wangu fulani na fulani na abarikiwe na Roho Mtakatifu, na apewe neema ya Roho Mtakatifu, na azidishiwe na Roho Mtakatifu. Na yumkini unapenda nimwombee mtoto wako, unapenda nimtamkie neno jema mtoto wako, hebu nitumie message kwenye namba zetu leo, na Mungu kwa neema yake atafanya kitu kwako na mwanao. 0743 030 020 au 0676 660 155 ndio namba zetu, zitumie wakati huu tunapoendelea, bila kupoteza concentration, bila kupoteza umakini wa kile ambacho unajifunza. Nianze na kitabu cha Matendo. Nitaanza na Matendo ya Mitume sura ya 2. Pale narejea wakati hasa siku ya Pentekoste, Roho ameshuka, akashuka kwa nguvu. Mitume waliokuwa wamekusanyika kwenye ile nyumba na pamoja na Wakristo wengine mle wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine, lugha ambayo waliokuwa nje wanasema sisi tunawasikia wananena, kila mtu kwa lugha yetu, kila mtu kwa taifa letu. Mbona imekuwa hivyo? Akasimama Mtume Paulo akawaambia, enyi wenyeji wa Yerusalemu, msishangae, msione ni ajabu. Hiki kinachotokea ni kile kilichonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli. Akanukuu maneno ya Yoeli sura ya 2, akasema, mimi nasoma Matendo, lakini haya maneno unayapata pia kwa Yoeli 2:17. Itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote. Kwanza hilo ni muhimu kujua kwamba Mungu ameahidi kumwagia watu wote bila kujali mipaka ya mataifa yao, bila kujali makabila yao, bila kujali dini zao, bila kujali mipaka yao ya utaifa, bila kujali tofauti zao za kisiasa au utamaduni au mipaka mbalimbali. Mungu anaahidi kwa watu wote maadamu tu wataamini na kufungua mioyo yao kwa ajili ya hili jambo, nitamwagia wote. Lakini hawa wote wanaanza kuchambuliwa ili kusudi maneno haya yatuingie vizuri, maana mara nyingi sisi wakubwa tunawanyanyapaa watoto kwa kudhani hawastahili, hawafai, sio la kwao. Lakini mimi nakwambia hata mzee Yese alipoona watoto wake wakubwa ndio wana thamani, Daudi mdogo akamwambia, wewe nenda kachunge hao mbuzi huko porini. Mungu Roho Mtakatifu alipotaka kuja kushuka kupaka mafuta mfalme wa Israeli, akamtuma Samueli, nenda kwa Yese, bila kumtajia jina. Samueli alipoenda akaletwa wakubwa kina Eliabu. Walipoletwa Mungu akasema huyu sikumchagua. Wakaletwa wakaka wengine wenye mapamisuli na mamili yenye kupendeza kina Yonadabu. Mungu akasema wala mimi sikuchagua. Akabaki Samueli anashangaa, ni nini hiki? Mbona hawa ndio walionekana wanafaa kuwa wafalme? Na mimi nikwambia Samueli alikuwa anakumbuka wakati ule anampaka mafuta Sauli. Imeandikwa alikuwa kijana mwenye mwili, mwenye muonekano. Hapakuwa na kijana mwenye body na shape kama alilokuwa nalo Sauli. Samueli akajua hata awamu hii mambo yako vile. Lakini Mungu akamwambia, mimi sitazami kama mwanadamu atazamavyo. Mwanadamu anatazama muonekano wa nje, lakini mimi natazama ndani. Na huku ndani katika watoto wote wa Yese, na sio wa Yese tu, katika taifa zima la Israeli uko moyo wa mtoto, lakini huyo ndiye ambaye nimependezwa naye. Uliza habari ya mdogo wao mdogo. Kuuliza akasema yuko huko anachunga, mfateni. Alipokuja huyo ndio Bwana akasema huyu ndiye yeye. Samueli akamimina mafuta na roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu. Usidharau watoto. Usifikiri watoto wetu Mungu haoni. Imeandikwa alitujua tangu asili. Mungu anamwambia Yeremia aliyekuwa mtoto mdogo, Yeremia anapojitetea kwa Mungu, Mungu unaniambia mimi unanituma, mimi bado mdogo. Mungu anamwambia usiseme mimi ni mdogo, kwa sababu mimi simtumii mtu kwa sababu ya umri. Umri ni namba tu, lakini mimi namtazama mtu kwa sababu ya kile ambacho nimempa ndani mwake. Akamwambia kabla hujawekwa tumboni mama yako mimi nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa. Wewe tangu hujawepo ulishawekwa kuwa nabii wa mataifa. Kwa umri wako haubadilishi matokeo. Akamwambia utakwenda kwa kila mtu utakayekutuma kwake na utasema kila neno nitakalokuambia useme. Na wewe ukijifanya unafadhaika, unawaogopa, mimi nitakufadhaisha mbele zao. Lakini akamtia moyo, akamwambia nimekufanya kama ukuta wa boma la shaba. Wajaposhindana nawe, wakiangalia udogo wako, wakiangalia kimo chako, hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe ili nikuokoe. Hiyo ndiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Sasa Mtume Paulo anasema Mungu aliahidi tangu zama za nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu, wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono. Naomba niishie hapo leo, siongee habari za wazee, ila imeandikwa na wazee wenu wataota ndoto. Nataka tuangalie kwamba neema ya Roho Mtakatifu, ahadi ya Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu, uweza wa Roho ndani mwa mtu haubagui kwa watoto, haubagui kwamba wako chekechea, haubagui kwamba wako shule za msingi, haubagui kwamba wako sekondari. Roho Mtakatifu aweza kuwatumia vile vile kama apendavyo. Nimeshuhudia kwenye huduma yangu watoto wanakufuata, anakuambia mama, mimi nikiwa shuleni, wakati mwingine nikiwa tu mle darasani, wanafunzi wenzangu wanalipuka mapepo. Wanaanza kusema huyu ndo anatupiga, huyu ndo anaomba omba anatuletea mamoto yake humu darasani. Kumbe hata watoto tunapowatrain katika kuomba, tunapowalea katika kutembea na Bwana, moto unatembea nao, kwa sababu ahadi ya Mungu iko pale pale ya kwamba amewafanya malaika wake kuwa kama upepo, lakini watumishi wake amewafanya kuwa miali ya moto. Watoto wetu wanaweza kuupindua huu ulimwengu. Watoto wetu wanaweza kubadilisha maisha. Tukiwafundisha na kuandaa, wanaweza kuwa chachu huko mashuleni. Wao wakiingia kama wana wa nuru, giza linakimbia. Wakiingia mashuleni, hata kama kuna watoto ni mawakala wa kuzimu, zile nguvu zaweza kushindwa. Hata kama kuna watoto wengine wanatumika katika nguvu za uchawi, akiingia mtoto wa Mungu amejazwa roho, zile nguvu za kichawi zinaweza kuharibika, maana Mungu wetu ni moto ulao. Wazazi tusikie maneno haya, na watoto wenyewe natamani popote mlipo, ninapoendelea kuhubiri sema eme. Mimi nina kiu na Roho Mtakatifu, na ninaomba Roho Mtakatifu uniwashie moto wako ndani mwangu leo. 0743 030 020. Kwa hiyo namba endelea kutuma meseji yako, endelea kusema niko hapa, niko natamani kujazwa. Hata kama ni mtoto una simu, mwambie mama, mwambie baba, dada, kaka, naomba simu. Tuma meseji kwenye hiyo namba, sema mimi fulani, mimi nasoma mahali fulani, nataka Roho Mtakatifu anifanye mwali wa moto. Nikiingia shuleni kwangu, shule ikombolewe. Sijali kipindi hiki cha likizo, mapepo yalikuwa yanacheza pale shuleni, wachawi wengine wanapenda kucheza kwenye vyoo vya mashuleni, lakini nasema kwa jina la Yesu Kristo, watoto wetu mlio na Mungu wa kweli, pokea nguvu ya Mungu mnapokanyaga mashuleni kwenu, mnapokanyaga kwenye maeneo yenu huko, mabweni yenu yakombolewe kwa jina la Yesu. Vyoo hivyo vikombolewe, nguvu za majini na za giza zikashindwe, zikachomwe na kuteketea. Madarasa yote yakombolewe, viti ambavyo mnakwenda kukalia vikapate kuponywa kwa mamlaka ya Yesu Kristo, yeye aliyemtuma Roho wake. Pokea huyo Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Ahadi ni kwamba wana wenu na binti zenu nao watamwagiwa Roho Mtakatifu. Na mimi nikurudishe sasa nyuma kidogo, kitabu cha Luka. Naipenda Luka kwa sababu tangu inapoanza inaonyesha nguvu ya Mungu ndani ya watoto. Luka inaanza na habari ya mtumishi wa Mungu anaitwa Zekaria, ambaye alikuwa mzee, muda umri umeenda, mkewe hajapata mtoto. Lakini Zekaria anaambiwa na malaika Gabriel anamtokea alipokuwa hekaluni anaendelea na utumishi wake, anamwambia sikia Zekaria, mimi nimetumwa na Mungu nikuletee habari njema. Habari ni kwamba
Alethia Time. Alethia Time, saa ya kweli. Kwa vipindi vizuri vya mafundisho ya neno la Mungu, subscribe channel yetu visikupite.
Share, like na kukomenti.